Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, karibu sana katika wakati mwingine ambapo ninazungumza na wewe leo hii. Leo nina ujumbe muhimu sana ambao ningependa kukupa kuhusiana na maisha yetu ya kila siku, hasa au hususan tuwapo safarini. Tunafahamu kwamba katika safari zetu tumekuwa tukisafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine, kwa maana mkoa mmoja mpaka mwingine, na katika kwenda huko tunakuwa tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, aidha biashara, kuhudhuria semina, matembezi ya kikawaida kwa maana kuburudisha moyo, lakini na kadhalika. Safari hizi tumekuwa tukizifanya kuona wagonjwa, yani kuna namna mbalimbali ambapo kwa mfano ukiingia katika basi ukiona watu namna ambavyo wanasafiri na vitu kama hivyo, unaweza ukafikiria mengi, lakini kubwa zaidi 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 ni kwamba watu wanakwenda katika muktadha tofauti tofauti katika mambo ambayo nimeyazungumza. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza siku hii ya leo ni kwamba ipo baadhi ya maeneo au sema yapo baadhi ya maeneo ambako watu huenda katika shughuli hizo na kuenda kuzifanya shughuli hizo na kurudi wakiwa katika maeneo yale wana ndugu zao, au wakiwa katika maeneo yale wamekwenda maalum, labda kuna mashirika fulani ambayo yamewapeleka huko, au wakiwa maeneo yale kuna ndugu zao wengine wameambatana au wanafunzi wenzao na kadhalika. Lakini hapa siku hii ya leo nitazungumzia wale ambao wamekwenda wao wenyewe binafsi, kama kibiashara au kimatembezi, wamekwenda wao binafsi, yani maeneo ambayo hawana ndugu wala nini, yani kwa maana katika mazingira kama hayo ndo hawa hasa ambao ninapenda kuzungumzia katika siku hii ya leo. Ni kwamba katika mazingira kama haya mnakuta mtu amelala katika lodge fulani au hoteli fulani, akitegemea kesho amke aendelee na shughuli zake mbalimbali ambazo zimempeleka katika maeneo kama yale. Sasa hawa ndio ambao nawazungumza. Ninachotaka kusema au kusisitiza ni kwamba katika mazingira kama hayo unapaswa kufanya yafuatayo ili ujiweke salama zaidi. Kuna watu ambao wanasafiri wakiwa na magonjwa ya moyo na kisukari na mambo kadhalika, lakini wako ambao hawana magonjwa yoyote, lakini wamo pia safarini katika mazingira kama hayo. Wakati mwingine ndugu zetu wamekuwa wakifikwa na mauti wakiwa katika maeneo kama hayo, kwa maana maeneo ya nyumba za kulala wageni, wamekuwa wakifikwa na mauti kwa maana wanafariki katika mazingira hayo. Sasa inapotokea mazingira kama haya, kama huna ndugu inakuwa mtihani sana kuweza kujulikana wewe ni nani, ulikotokea ni wapi. Watu watashindwa kukufahamu kwa vyovyote vile, kwa sababu hawajui huyu mtu ni nani. Labda huenda vikakubeba vitambulisho vyako. Sasa badala ya kuanza kutembezwa kitambulisho chako kama unacho, kwamba huyu mtu amekutwa amefariki, ndugu zake popote pale mlipo mujaribu kumtafuta au anapatikana sehemu fulani, ni vizuri tukajenga utamaduni mmoja mzuri sana ambao wazee wetu zamani walikuwa wakifanya, lakini baadhi ya watu pia siku hizi wamekuwa wakifanya utamaduni huo. Jitahidi pale unapofika katika eneo ambalo utalala, jitahidi ufanye yafuatayo. Moja, muone kiongozi wa dini yako kama yuko pale jirani. Unaweza kumuona kama ukauliza, au katika nyumba ya ibada ambayo iko jirani unaweza ukaenda kuzungumza nao, kwa maana kwamba mimi ni mgeni, ukajitambulisha, kusema hivyo, ukajitambulisha ulikotoka, madhumuni ya safari yako, sio lazima sana, lakini ukaambia nimefikia sehemu fulani au katika guest fulani au lodge fulani au hoteli fulani, nimefikia hapo, nitalala katika siku kadhaa. Sio vibaya kusema hivyo kwa kiongozi wa dini yako. Lakini pia kama si hivyo, unaweza ukaenda kwa kiongozi wa serikali za mtaa ukajielezea, kwa maana mimi ni fulani, nimetoka sehemu fulani, nitalala sehemu hiyo hapo, na nitakuwa katika siku kadhaa. Sasa ukifanya hili wakati wa kufika, wakati wa kuondoka pia inapendeza au ni busara pia ukafanya hivyo. Wao watakuwa wanatambua ikitokea jambo lolote, kwa maana umefariki ukiwa katika sehemu ile, basi ni rahisi wao kuweza kujua huyu mtu ni fulani kutoka sehemu fulani na hivyo. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni wewe mwenyewe sasa pale ulipo, unaweza ukafika wewe mwenyewe kama ulivyo, acha taarifa za kutosha, kwa maana kwamba achilia mbali ile kuandika kwenye kitabu nimetoka sehemu fulani naenda sehemu fulani, hivyo tu, ongeza taarifa zako wewe. Andika tu kama nikipata dharura yoyote, aidha maradhi au kifo, basi wajulishwe wafuatao. Unawaandika wale watu ambao wakipewa taarifa zako basi haraka utapata msaada, aidha wa maradhi, wanaweza wakazungumzia kwamba mtu ana maradhi fulani, jamani mumsaidieni katika hili, au wakawa kama umefariki wakajua njia gani zitumike ili kukutoa huko uliko waweze kupeleka sehemu ambao wao wanataka. Kwa hiyo itakuwa ni katika vitu vizuri sana. Acha taarifa pale, andika tu mimi fulani bin fulani, jina lako, lakini namba zako za simu, namba zao za simu wale ambao unakusudia wapewe taarifa. Lakini pia andika mahali pale ambapo unapatikana, kwa maana kwamba labda mkoa fulani, mtaa fulani, nyumba namba fulani. Sio vibaya, inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaweza kukusaidia katika safari yako ya huko utakakoenda. Hiyo moja. Lakini kingine kama nilivyosema, unaweza kuwa kwenye maradhi tu peke yake. Yale maradhi, taarifa ulizonazo, kama una dawa unatumia, pia sio vibaya, natumia dawa hizi zinatakiwa zinywewe muda fulani, au situmii kitu hiki na hiki, pia sio vibaya ukaandika vitu kama hivi. Na ndio maana unakuta wengine kwa baadhi ya hizi diary nyingine zimeandika kabisa mpaka grupu la damu. Kwa hiyo ni vizuri ukaacha taarifa. Sisi binadamu tuna pumzi, tuna hema vizuri, lakini kuna wakati pumzi zinakata na hujui wakati gani tukio hili linaweza likatokezea. Hatusemi kwamba ukifanya vile ndio utafufuka au nini, lakini hapana, itasaidia ndugu zako haraka waweze kupata ule msaada ambao ulikusudiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukafanya vitu hivi, inaweza kusaidia. Narudia kwa haraka haraka, fika utakapofika katika huo mkoa, ukifika acha taarifa zako kwa aidha kwa mwenyekiti wa mtaa, aidha kwa kiongozi wa dini, au kwa maana katika nyumba zetu hizi tunazozijua za ibada ambazo wewe ndo unahusika na nyumba hizo, kwa maana ni muumini wa hapo, acha taarifa hapo. Ikishindikana kabisa, basi wewe andika yale maelezo yako ya kutosha tu, mimi fulani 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 kutoka wapi hivi na hivi na hivi, ili itawarahisishia ndugu zako waweze kukusaidia popote utakapokuwepo katika nchi hii au katika sehemu nyingine utakayokuwepo. Lakini kama umeenda kwa safari ambazo zitakuwa za magumashi, sasa hiyo habari nyingine, lakini hii kwa namna moja ama nyingine itakusaidia. Nilipenda nizungumze na wewe jambo hili. Huenda mimi huo binafsi huwa nalifanya na acha taarifa hizo, lakini pengine na wewe ukifanya inaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni vitu ambavyo tunavipuuza mara nyingi, lakini vina msaada mkubwa sana. Na kukumbusha tu kwamba tuendelee kutenda mema kwa ajili ya manufaa yetu pale tutakapo hapa duniani na pale tutakapoondoka katika mgongo wa dunia. Shukrani sana. Jina langu ni Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, na kutakia utazamaji mwema wa mazungumzo mengine au simulizi nyingine hapa katika channel yako hii ya Simulizi za Mwanaupwa. Usiache kusubscribe, kushare na watu wengine ili waweze kuona channel hii. Lakini pia kama una ujumbe wowote ambao ungependa kufikisha kwangu mimi ili tuweze kuzungumza jambo jingine lolote, sio mbaya. Kuna namba hiyo iko hapo chini, basi andika ujumbe mfupi wa maandishi au hata kupiga utoe maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekiona. Tutachukua maoni, tutafanyia kazi inshallah.